Hakuna.
Haleluya!
Amen.
Nani angejua ya kwamba Yefta walikuwa wanamuita mtoto wa kahaba, walikuwa wanamuita mtoto wa kahaba.
Ndio. Yes. Wakaba. Ndio.
Nani angejua ya kwamba huyo mtoto ndiye atakayekuwa mfalme?
Nani angejua? Ndio. Hakuna.
Bwana anapotaka kuinua mtu haiangalii vigezo, haijalishi ni mfupi, haijalishi ni mrefu.
Oh. Haijalishi. Oh. Sawa.
Yesu angekuwa anaangalia watu warefu, asingeingia kwenye nyumba ya Zakayo,
Ndio. Kweli. Oh.
asingeingia kwenye nyumba ya Zakayo.
Amen.
Mungu anapotaka kuinua huangalii mwili, angalii urefu, anaangalia moyo wa mtu.
Ndio. Haangalii mwili. Haangalii urefu. Woo!
Mungu angalia ndani, na ndio maana nataka usitembee kifua mbele, ujiamini.
Yes. Ndio. Jiamini.
Mungu akitaka kukubariki, haijalishi kusoma, haijalishi hata darasa la saba haujafika.
Yes. Haijalishi vingi ulivyo. Ndio.
Bwana akitaka kukubariki utapokea tu.
Utapokea tu. Oh, asante Yesu. Makofi, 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 makofi kwa Bwana.
Haleluya!
Amen.
Nimemwona mtu anaitwa Mefibosheti.
Ndio. Ndio.
Mefibosheti, huyo mtu Mefibosheti ni mtu ambaye ametoka kwenye kizazi cha Sauli, ndio kizazi ametoka huko.
Naam. Yes. Naam. Cha Sauli. Ndio.
Haleluya!
Amen.
Lakini alikuwa amesauliwa kabisa, wana wa Sauli walikufa wote, akabaki mwenyewe, akatupwa sehemu kunapoitwa Lodeba,
Amesahauliwa. Ndio. Peke yake. Ndio. Lodeba.
akakaa huko Lodeba.
Akakaa.
Haleluya!
Amen.
Mwana wa Yonathan akakaa huko Lodeba,
Ndio. Mbali kabisa.
mbali kabisa, mahali pana kulia na kusaga meno, pana mateso sio ya kawaida.
Pana mateso.
Lodeba, Israeli, kuna sheria, na sheria hiyo ni kwamba ukiwa mlemavu haustahili kuchangamana na watu wazima.
Ndio. Ndio. Naam. Ni kwamba. Naam. Ah. Oh.
Haleluya!
Amen.
Ukiwa na ukoma, ukiwa na ukoma haustahili kuchangamana na watu.
Ndio. Yes. Ndio.
Ukiwa mlemavu haustahili kuchangamana na watu.
Ndio. Yes.
Haleluya!
Amen.
Kwa hiyo huyo Lodeba ni sehemu palitengwa na Mungu, sehemu ya pembeni kabisa.
Ndio. Ndio. Mbali na mji mzuri.
Haleluya!
Amen.
Lakini sheria ilikuwa kila ambaye ni mlemavu atakayefika mbele ya ikulu lazima afe.
Sheria. Ndio. Ni mlemavu. Ndio. Hafai.
Lakini neema ilipokuja kwa Mefibosheti, haijalishi ni mlemavu, alikaa meza moja na mfalme, alikaa kwenye jumba la kifalme, alikula chakula cha mfalme.
Ndio. Haijalishi alivyo. Meza moja la kifalme kizuri.